Kuwa mfanyabiashara mahali ni nafasi. Kuwa na ajira mahali fulani ni nafasi. Hakuna mtu ambaye atasema hapa hana watu chini yake, hayupo. Lakini jambo moja la uhakika la kujiuliza, jambo moja la hakika la kujiuliza, kwenye nafasi yako hiyo hiyo, wewe wengine wanakuonaje? Wewe ni baraka ulipoinuliwa kwenye hiyo nafasi, ulipoinuliwa kama mke, ulipokaa kwenye kiti cha ndoa, ulipokaa kwenye kiti cha ubaba, ulipokaa kwenye kiti cha uchungaji, ulipokaa kwenye kiti cha taasisi mahali kama manager, kama afisa, kama mkuu wa shule, ulipokaa kwenye hiyo nafasi, kitu gani umefanya? Ulipoinuliwa kiuchumi, wewe ni sababu ya watoto wa wenzako kuacha shule? Wewe ni sababu ya ndoa zingine kupata shida? Umefanya mambo gani kwenye nafasi yako? Wengine wanasubiria ajira ili akaibe tu. Wewe ni sababu ya hasara kwenye hiyo kampuni. Wewe ni sababu ya shida kwenye hiyo taasisi unakofanyia kazi. Umepata biashara ili uibe. Siku moja wakati natoka Dodoma, sikumbuki ni wakati gani, lakini tulikuwa kwenye wakati tunatoka Gairo kwenye gari ya katibu wa diocese, tukasimama pale Ibutu, wanauzaga sana viazi pale, na nikashuka mimi, wale wanauza viazi. Unajua vile viazi vimejaa juu, lakini huku chini ni shimo. Sasa sisi ni wakule kule tunafahamu. Nikashuka, akaniambia hiki ndio kimejaa sana. Nikasema ngoja. Na unaweza kuona maviazi makubwa hapa juu, huko ndani ni takataka. Wakichukulia wewe kwenye kindoo huko haraka na gari yako wanakugeuzia, unafikiri vilijaa. Sasa nikapiga teke kile kindoo hivi. Ukipiga teke tu, si amevitegesha, vinashuka chini. Haleluya. Je, umepata biashara ili ujipatie faida za uongo? Na hakuna utakachofanya wewe uone kwako kina faida kisimuumize mtu mwingine. Si ndio? Ukichezesha mzani wako, wakati wewe unapata faida, kuna mtu anapata hasara. Ukiiba kule kazini, wakati wewe unafurahia faida, kuna watu wanalia. Je, hayo machozi yao unatosha kuyapokea? Una nguvu ya kuyapokea? Huyu Yehoramu alipokea machozi ya ndugu zake, damu ya ndugu zake, taabu ya ndugu zake, akapigwa ugonjwa wa matumbo. Matumizi mabaya ya baraka yatakuletea uharibifu mwenyewe, yatakuletea mauti mwenyewe, yatakuletea taabu mwenyewe. Ndio unafaulu kuleta shida kwenye ndoa ya mtu. Wewe ni msichana leo uko hapa, umejibana kwenye ndoa ya mtu. Unajua huyo mtu ana mume, sio? Una hakika ana mume. Na unajua huyo mama mwenzako analia usiku na mchana, wakati wewe unafanikiwa kuzichomoa hela za huyo mume. Na nikwambie, yule mwanamke mwenzako, yale machozi yake yale ni zaidi ya laana. Anapolia ile shida unayompatia na mume wake, hawaelewani kwa sababu yako, wanavurugikiwa kwa sababu yako. Ndio wewe unaona kwamba shauri yake alinifuata mwenyewe, lakini hakunaga ubaya usio na malipo. Nisikilize, niamini. Haijalishi saa hii unajulikana au haujulikani. Ni kweli umefanikiwa kumtesa huyo binti, umemshikilia, umemtolesha mimba, watu hawajui, lakini utalipa. Unisikie, mimi ndio mchungaji wako, utalipa. Matumizi mabaya ya baraka ya mahali ulipoinuliwa, hayo machozi ya huyo mwanamke, hayo machozi ya hao wazazi, wanasema tumetaka kusomesha mtoto wetu, ghafla haelewi. Na wewe ni baba, una viuno, una watoto. Utalipa, hautaamini yale mambo unayoyafanya kwa sababu ya nafasi yako. Hautaki kugeuka, unatumia vibaya zile baraka. Yehoramu pamoja na ufalme wake alipigwa ugonjwa wa matumbo, heshima yake ilipotea, alizikwa bila heshima. Watu hawakutamani nafasi yake, watu waliona laana kwa nafasi yake.
Hivi wewe ni laana kwa wengine, wewe ni machozi kwa wengine, wewe ni taabu kwa